Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tumekwisha kukuletea story moja hivi kwamba Diva the Boss bwana ameonekana kukataa kwa wale watu ambao wanamlinganisha Diamond pamoja na Harmonize. Sasa watu wengi sana design kama wameweza kushangaa kwamba jamani, Diva kafanya nini jamani?
Leo mbona kageuka leo na
Leo kawa mpole.
Leo mpaka anamsifia.
Leo Diva ni wa kumsifia Diamond.
Kweli jamani. Ha? Lakini kitu cha kawaida.
Ni kitu cha kawaida.
Yaani
Unajua mtu unaweza ukabisha, lakini mwisho wa siku ukweli utabaki kuwa ukweli.
kweli una yako. Yaani maana yake amekuwa tu muwazi. Tumetolea mfano wa kina ndugu zetu kina Mwijaku. Yeye Mwijaku anaweza akwambia hata Tom Flavour ni mkali kuliko Rayvanny. Tom Flavour ni yani yeye anaamua tu asema Tom Flavour ni mkubwa kuliko mtu, kuliko msanii wote pia WCB. Akisema hata Ibra ni msanii mkubwa sana. Yani anaamua tu ule yani uwepo tu ubishi kwamba nikiongea hivi lazima watu watakuja juu. Umeona, lakini ukweli unabaki wewe mwenyewe jua, hata Mwijaku anaweza kuwa anajua ukweli, lakini Diamond hawezi akalinganishwa na, anaweza labda level akawa na level moja na kina Alikiba, kina Harmonize, lakini hao wengine basi waga tu ni tu kama challenge. Lakini yeye Diva kaenda moja kwa moja na akasema kwamba jamani, huyu bosi ambaye alikuwa ni bosi wake na Harmonize huwezi kumlinganisha na Harmonize mwenyewe. Kwa hiyo maana yake bosi ni atabaki kuwa bosi na huyu hapa atabaki kuwa Harmonize kwa nafasi yake.
Sasa Karima Story bwana, hiyo interview akaipata bwana. So unajua tena Karima Story maana yake ndo mtu ambaye pia alikuwa anamponda Diamond.
Bwana anamponda Diamond ya.
Sasa anapoona kwamba kuna watu wameanza kugeuka,
Wanaanza kumsaliti.
anashangaa.
Okay.
Sasa Karima Story bwana akaja akapost interview na kusema kwamba jamani, watu tuwe na aibu hata kidogo basi jamani. Jamani, watu tuwe na aibu hata kidogo.
Hata kidogo.
Ina maana Diva kasahau kabisa alivyomchamba Diamond. Yeah.
Diva alivyokuwa anachama Diamond au Diamond alivyokuwa anamchamba Diva?
Alivyokuwa Diva anamchamba Diamond, sio?
Okay.
So kumbuka kipindi kile ambapo anasema mambo mengi sana.
Okay, ana mengi sana kuhusiana na Diamond.
Mwanaume aga achambe bwana wewe naye.
Nilikuwa sijaelewa.
Huyo anasema kwamba kwa kuwa kafukuzwa Clouds, anataka kupewa kazi Wasafi, ameanza kumsifia Diamond kweli.
Kalima Story kaumia.
Karima Story kaumia sana.
Kajisikia vibaya sana maana kuisikia hiyo interview afu anamsifia Diamond kwamba aweze akalinganishwa na Harmonize, kajisikia vibaya sana. Sasa da, yaani mimi natumia nguvu kubwa sana kumpromote Harmonize na huyu hapa kwamba ni mkubwa kuliko Diamond, afu tena anakuja mwingine alikuwa naye anaanza kusema kwamba Diamond ni mkubwa kweli, kwa amejisikia vibaya.
Amejisikia vibaya. Huyo anasema kwamba huyu dada kawa kama chizi, anahangaika kweli kweli Insta. Sasa kwamba yani mimi naongea tu ukweli wangu katika watu ambao siwapendi Insta ni huyu mdada Diva. Na wambea ambao siwapendi ni Karima Story jamani, pamoja na Mwijaku. Kama una povu waweza kuja nalo, tutalivaa wote.
Mamoto yeye katoa ukweli wake wa moyo kwamba mimi watu ambao siwapendi ni hao Mwijaku, Kalima Story, Diva.
Sasa kwamba tutakuwa tuna undugu fulani hivi, mbona kama wote tunaendana? Hao uliowasema na mimi siwapendi sana. Kwa sababu kwamba yani mimi ilinibidi ni mwanifollow Mwijaku, simpendi kutoka moyoni mwangu. Na sasa Karima Story kuna muda ananibua kweli kweli, ila huyu kikaragosi Diva atulie dawa mwingie. Kuna yeye anasema kwamba huyu Diamond akawambia anataka kwenda, kwamba huyu Mondi kawambia anataka kwenda Wasafi, hamna njia nyingine ya kujisafisha. Kwa sababu kwamba Diva kakua sasa kiumri.
Kwanza kuongea maneno ya busara.
Ni level of maturity.
Kweli.
Kuna mwingine hapa anasema kwamba akamwambia na yule anayefagiaga naye barabara jeshi kwamba anapita, maana walikuwa wakishirikiana na shoga wenzie. Tabu ipo pale pale na tumwache tu Simba awe Simba. Ni kwamba walikuwa wanashirikiana Diva the Boss pamoja na mashoga zake kumponda Mondi.
Na mashoga zake si
Kwa sasa kwamba huo ni ushamba. Kwa sasa kwamba huyo huwa kwa sasa kwamba hadi nimetetemeka jamani. Hivi huyu Diva au ni Diva rapa? Mwingine anasema kwamba bado wewe tu lazima nitakubali Karima Story.
kama imebadilika. Ipo siku mtakubali.
Lakini Karima Story aga anakubali vitu vingine.
Huwa yani yeye manake huwa apingi moja kwa moja, anaweza kaja asema kwa hili kwa kweli Diamond nakupongeza, Akija tena Diamond, yaani akiona Harmonize kafanya kitu kikubwa, unasikia mtoto wako Diamond atakuwa kwa pressure, wanachokifanya nini nini. Diamond tena akija akizingua asema kwa Diamond iko hivi na hivi na hivi nini nini, kwa maana yake yupo pota na balance story.
Huyu mwingine anasema kwamba shobo mkatiko. Kwa sasa kwamba sasa tutafanyaje aise? Kwa sasa kwamba Diva muongee ukweli, hata yeye lebo, hata yeye leo aseme afungue kituo chake cha redio alafu watu wampambanishe na Clouds, kitu ambacho hakitowezekana kabisa. True, eh?
Kaongea ukweli kwamba ye mwenyewe amejitoa Clouds akafungua kituo chake cha redio. Maanake afu anza kusema wewe unawazidi Clouds, atakataa. Na ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu Clouds ni kubwa kuliko.
Kwa sasa kwamba ndo maisha ya mjini, unafiki mwingi. Kwa sasa kwamba anaongea ukweli, wewe ndio mnafiki na aibu uone, kwani bila Diamond Harmonize ungelimjua? Wewe tu ndio utaki kumkubali Diamond babalao.
Okay.
Anamwambia Kalima Story huyo.
Yeah.
Kwa sasa kwamba akae kwa kutulia, mwambieni huyo. Kwa sasa kwamba afu huu mkorogo wa safari hii kachukua na sijui una maana gani. Kwa sasa kwamba anataka kazi Wasafi huyo, hana lolote.
Watu wengi wanahisi hivyo eh? Wanahisi kwamba kwa sababu sasa hivi lakini kisha
Sasa wewe mwanangu unataka kazi sehemu utamponda bosi?
yeye unakuta kishaamua kuacha kazi ya utangazaji. Unajua sasa hivi ile ala za kuna mtu mwingine tena. Kwa maana yake kile kipindi chake kuna mtu mwingine anakiendesha sasa hivi.
Wanasema kazi Wasafi sio Clouds.
Ya, si ndio nataka nikwambie sasa, maana yake yeye kaacha kabisa na anataka afanye mishe zake zingine, huenda utangazaji ameamua kuchill.
Sasa kwani si yule manake Clouds ametoka.
Yeah.
Sasa Clouds kama katoka ala za roho ndo kwamba zisinanili kisa wamsubirie Diva au?
Si ndio nilikuwa nahisi labda kile kipindi kitakatwa, kitakufa labda yani kitaondolewa. Si unajua kuna kutoka mtangazaji, kuna baadhi ya vituo anaondolewa kile kipindi kinaondolewa.
Yaani mimi nataka point yako ya kwamba kufanya kazi Wasafi alafu na point yako ya kwenda.
Wasafi hawezi. Sidhani kama anaweza kawa na kuongea vile ni lengo la kutaka kazi Wasafi. Maanake ameamua kuacha utangazaji aanze kufanya shughuli zake zingine kabisa.
Okay. Kwa sasa kwamba Simba huo ndo ukweli. I love Diva the Boss. Anasema kwamba I love Diva the Boss. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Wewe Kalima Story umesahau ile interview yako ulivyomsifiaga Diamond na kumponda Harmonize. Latest on ukaendelea kumponda Diamond mpaka leo. Akasema kwamba hebu kwendra why kupiga kura huko. Why ukafanyaje?
Kupiga kura.
Sasa kwamba anasemaje huyo, alifukuzwa na alijiengua mwenyewe. Kwa sasa kwamba amekuwa kumbe sasa hivi bwana anajitambua Diva.
Diva the Boss.
Amekuwa anajitambua.
Sasa hivi.
Kwa sasa kwamba kanataka kaajiliwa Wasafi FM wako hakana lolote lile.
Ndio maana kanajiweka karibu.
Njaa inasumbua.
Kanaanza kumsifia Mondi.
Njaa inasumbua.
Njaa mbaya sana ndugu yangu, tufanye njaa mbaya sana.
Eh? Njaa.
Mbaya sana.
Kwa hiyo nahisi labda Diva atakuwa na njaa.
Yeye anasema babake na makampuni mengi, sasa maana yake hawezi akawa na njaa, alafu ndio mtoto wa pekee. Jiulize makampuni ya mfi wake mengi, alafu yeye ndio mtoto wa pekee.
Kwa bata ni kama kawaida.
Pesa ipo, nakwambia huwa wazi kuhusiana na hilo swala.
Lakini haya kwa kujiproduce unajua.
Lakini yeye ndo kashasema inabidi tumwamini. Yes, ndo akasema muhusika baba na makampuni mengi, alafu mimi ndo mtoto wa kipekee. Maana yake ana pesa ipo.
E bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama 2gether Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.